Kwa kazi kubwa wanayofanya ya kutoa huduma na hasa kwenye kutekeleza miradi ya maji Mbeya vijijini kwa niaba ya wizara pamoja na Songwe. Wanatekeleza miradi 18, ni miradi mingi sana. Lakini pili, tumekutana hapa na wafanyakazi hawa wenzangu pamoja na mwenyekiti wa bodi na tumekubaliana jambo moja la msingi kubwa. Tuna mradi mkubwa ambao umeshakuwa designed kwa muda mrefu, umefanywa usanifu wa kuchukua maji kutoka mto Kiwira kuleta katika jiji hili la Mbeya. Mradi ambao unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 75 na una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 70 kwa siku. Maji ambayo yatakuwa ni mengi na yatatosheleza mahitaji kuliko hata sasa hivi. Na jiji la Mbeya lina changamoto kwa sasa kwa sababu wanazalisha maji takriban lita milioni 45 wakati mahitaji ya sasa ni lita milioni 60. Inamaanisha kwamba huko tunapoelekea mgao wa maji katika jiji hili utakuwa hauepukiki. Ili kutatua changamoto hiyo, mradi tegemeo ni mradi wa Kiwira huu ambao nimeueleza. Tumekubaliana na tumeamua hapa, tukamshauri Mheshimiwa Waziri kwamba tuanze kutekeleza mradi huu kwa fedha za ndani. Na mimi katika bajeti ijayo tutatenga shilingi bilioni 10 ili tuanze kutekeleza mradi huu, na wao wenyewe wamekubaliana kwamba wataanza kutenga mapato ya ndani ili waanze kutekeleza mradi huu. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa mamlaka zote nchini zitenge fedha kwa ajili ya miradi na wawe na akaunti maalum kwa ajili ya miradi, akaunti ambayo itakuwa inachangiwa maalum kwa miradi ya maji tu kwa ajili ya kupanua mitandao ya maji, lakini pia kwa ajili ya miradi mipya. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo tumeliona na tumekubaliana na wafanyakazi wote pamoja na mwenyekiti wa bodi. Nakushukuru sana.